Mkono na mneki wa mkoa.
Ni siku ya kwanza ya ziara ya makamu wa rais Daktari Philip Mpango mkoani Mwanza. Swala la ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali likaibuka hapa.
Nataka pia niwaombe viongozi wa ngazi zote, fedha hizi zisimamiwe vizuri, isipotee hata shilingi. Hizi taarifa hizi zinazotoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zisisikike hapa Mwanza. Kwa hiyo tumeanza kuwachukulia hatua viongozi wote ambao watathibitika kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hao waliokula fedha zenu watapata cha moto.
Wanasema mgeni njoo na mwenyeji apone. Wabunge wilaya ya Kwimba walimuomba makamu wa rais kuifanyia kazi ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 71.
Wilaya ya Kwimba na jimbo la Sumve ni wilaya pekee kwenye mkoa wa Mwanza ambayo makao makuu yake hayajaunganishwa na mkoa kwa barabara ya lami. Na kuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hiyo katika bajeti ya mwaka huu, ingawaje tumeahidiwa kuanzia bajeti ya mwaka jana, sasa ianze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Changamoto tulionayo, mwenzangu amesema barabara ya lami ya kutoka Hungumalwa mpaka Magu ya kilomita 71 ambayo imekuwa ni changamoto. La pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna barabara ya kutoka Mabuki kwenda Ngudu ya kilomita 27 iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tungeomba itekelezwe ili hiyo barabara itengenezwe kwa lami, kwa sababu wilaya ya Kwimba peke yake haijaunganishwa na lami na makao makuu ya mkoa.
Hata hivyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, Mhandisi Pascal Ambrose, amesema tayari wameanza kutekeleza ujenzi wa barabara hizo.
Niongelee na barabara ya kutoka Mabuki Jojiro hadi Ngudu ambayo Mheshimiwa mbunge ameelezea. Barabara hiyo tayari iko kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa 77, na sisi tulishafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina imeshakamilika. Sasa hivi serikali inasubiria kupata fedha ili tuanze kuijenga kwa kiwango cha lami.